Inakuwaje mwana SNS, mimi naitwa Chris Favors, nimekutana na Commando Lady Jaydee leo tena. Of course tukaona tupige story kidogo. Imekuwa kama ni miezi fulani vimekatika tujakutana ujue.
Ni miezi kama 5 nafikiri.
Mitano nao haijafika.
Imefika.
Basi muda unakimbia. Uko poa, upo poa kwanza?
Niko salama kabisa.
Sio kwamba mimi nikutanaga na Jide sipendi kumsalimia shikamoo kwa sababu kadri miaka inavyozidi kwenda anakuwa mdogo sio mkubwa.
Unanikosea. Inabidi uniamkie.
Basi sawa, shikamoo.
Marahaba.
Sawa, mambo yanaendaje? Na nimeona leo umepata nafasi nyingine tena kushiriki kwenye Bongo Star Search kama judge. Labda hii platform kwako ikoje ukizingatia ni mkongwe na pengine sasa hivi ni time ya wale watu ambao walikuwa wanakulilia sana wakitaka msaada kwa Jide kukuona live na kuwashauri?
Hii nafasi nimeichukulia vizuri na kwa ukubwa wa hali ya juu, kwa sababu ni kweli wasanii wengi huwa wananiandikia email, wananiandikia DM, wengine wananifuata, wananiuliza, wananiomba msaada. Kuna wakati unakuwa huwezi kuwasaidia moja kwa moja, lakini nafikiri kwa kupitia Bongo Star Search kuna msaada ambao watakaopata, kwa sababu ni vitu vingi watajifunza kutoka kwangu moja kwa moja. Kwa hiyo natoa wito sana kwa watu mbalimbali ambao wana vipaji waje kushiriki ili tuweze kushirikiana, kupeana ushauri na kufundishana nini cha kufanya ili kufikia hapa tulipofikia sisi au hata zaidi.
Kutokana na usumbufu ambao pengine umekuwa unapata kutoka kwa wasanii ambao wanakutafuta, ukuwahi kufikiria siku moja labda kuna haja ya wewe kuwa na vijana wako ambao unawalea kimuziki?
Unajua sio kila mtu ana uwezo wa kufanya kitu fulani. Kuna mtu mwingine anaweza akasaidia kwa namna tofauti na sio namna ya kuchukua watu.
Nakumbuka kwenye interview ya mwisho ambayo tumezungumza ulituambia kwamba mwaka huu albamu ya 8 inatoka, lakini tumeona kama muda kanaenda afu mwaka unaenda kukatika hivi. Plani zimekuwaje hizi?
Okay, ni kweli kwanza nilikuwa nimepanga nitafanya Vocals Night na nitatoa album, lakini sasa ilivyokuja hii ofa ya Bongo Star Search naona ni kitu ambacho kitachukua muda wangu mwingi na siwezi kuingiza vitu vyote kwa wakati mmoja, nitashindwa kujigawa. Kwa hivyo nimeona nisogeze mbele, ni deal na hili kwanza, alafu litakapomalizika nifanye hivyo.
Na kuhusu Vocals Night kama ulivyoigusia, ulisema kwamba tiketi zitaanza kuuzwa miezi 3 kabla ya kufika mwezi wa 11. Kwa hivyo mwezi wa 8 hivi tungetegemea tiketi zianze kuwa zimeshaanza kuuzwa. Imekuwaje mpaka sasa hivi kumekuwa kuna ukimya?
Okay, kama nilivyoelezea sasa kwamba kwa sababu nimepata wito wa jambo hili, imebidi nisitishe hivyo vitu vingine ili nifanye hili kwanza, ili vitu visingiliane.
Vocals Night ipo au haitakuwepo?
Itakuwepo lakini sio mwaka huu.
Kwa mwaka huu kidogo tumeikosa.
Kwa sababu Bongo Star Search ni miezi 3 na ukumbuke kwamba imebaki miezi 3 tu mwaka kuisha. Kwa hiyo mwaka huu wote mpaka unaisha nitakuwa nafanya Bongo Star Search.
Kuna kipindi uliposti video, by the way, sio kwenye account yako, ni ile ya Diary, Lady Jaydee nini ile ambayo unaposti mambo mengine ambayo uweki kwenye official account yako. Ukaonekana kwa studio wewe, Gardner na Harmonize. Ile ilikuwa ni wimbo wa nani? Wimbo wa kwako ni wa Harmonize?
Ni wimbo wa Harmonize, aliomba tushirikiane. Kwa hivyo nilikuwa nimeenda kuingiza sauti kwenye wimbo wake.
Na nikaona Gardner yuko pale kama nakushauri, nikajiuliza pengine Gardner kashangia kama manager sasa hivi au tu ni mtu ambaye alikuwa anachangia ideas, kwa sababu mlionekana wote mko studio.
Kwa sababu wao ili kunipata mimi walimtumia Gardner. Walizungumza naye wakamwambia kuwa, wakampa hiyo idea yao ya wimbo. Kwa hiyo yeye ndo alinifahamisha kwamba Harmonize angependa kushirikiana na mimi kwenye wimbo wake. Yeah. Na ndio sababu alikuwa pale.
Harmonize ameonekana ni mtu ambaye kidogo anawakumbuka hata watu ambao mlitengeneza hii industry ama hii game. Na labda utaniambia wewe unamzungumziaje, unamuonaje, kwa sababu hajafanya tu kwako, mbali na kushirikisha wewe, tumeona kawasaidia kina Kiuchila na ameonyesha kabisa na upendo na Wakongo wengi ambao pengine sometimes wanakuwa wanachukuliwa poa, wapewe heshima ile ambayo inastahili. Labda unamuona ni kijana wa namna gani, na pengine kama Mkongo unamuonaje, unamtabiria nini kwenye muziki?
Namuona ni mtu ambaye ana jitihada na anafanya vizuri kazi yake kwa umakini, na ni kijana ambaye mimi binafsi ameniheshimu. Kwa hivyo siwezi kumuongelea vibaya, nimtakie kila la heri katika kazi zake.
Okay. Wow. Bwana, tuko na Lady Jaydee kama nilivyozungumza. Jide, tumetoa I Don't Care. Vimezi imekatikana au ndo Bongo Star Search nayo imeingilia tena hapa, tutasikia kazi mpya kutoka kwa Jide hivi karibuni.
Mpaka Bongo Star Search iishe.
Aise, ukame usio wa mchezo.
Kwa sababu pia vitu, unajua unapokuwa mwanamuziki sio kwamba lazima tu uwe unatoa nyimbo nyimbo nyimbo. Mwanamuziki ana kazi nyingi. Hiki ninachoenda kukifanya BSS ni muziki pia. Kwa hiyo nimeenda tu kwenye line nyingine, lakini humo humo ndani ya muziki.
Tumeona vile vile ukifanya baadhi ya vitu vingine, tukitegemea kuona pengine unaongeza vitu kama ulivyosema nje ya muziki, whether ni business hivi karibuni. Nakumbuka last time nilikushauri kuhusiana na kofia zile, nikasema unaonaje kama ukifanya biashara,
Hatujafanya biashara yetu, labda na hilo tulifikiria.
nikaona imeingia mitini eh.
Kama kuna kitu chochote kile ambacho watu wanatakiwa kufahamu, kitakapokuwa tayari nitawafahamisha. Unajua si vizuri sana kuongelea vitu kabla havijawa au havijafikia hatua fulani ya kuwa viende kuonekana. Wanasema midomo ya watu nayo sio mizuri. Vitu vinaweza vikakwama, afu ulisema ilikuwaje? Kama hapa saizi mnaniuza vocals. Nishaongea nikawa na uhakika na nikawa nataka kufanya, lakini imetokea jambo sasa. Inabidi nisogeze mbele. Na kitu kingine kikubwa ni kwamba mwaka kesho 2020 natimiza miaka 20 kwenye game. Kwa hivyo hicho ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nimeona vitu vyote hivyo nikiviunganisha, Vocals Night, miaka 20 ya Lady Jaydee na album ya 8. Uone kama ni package ya kutosha ambao utasema okay, album ya 8, miaka 20 ya Lady Jaydee, Vocals Night, vyote kwa pamoja.
Hiyo nzito sana, and of course naona kama Mlimani City hapata tosha, pengine kuna haja ya kufikiria kutafuta eneo lingine, kwa sababu nakumbuka last time, I mean mwaka uliopita palijaa sana pale na watu walikuwa wanapata shida mpaka nje, kulikuwa watu wamefurika.
Nafikiri tutaangalia sehemu nyingine pia ambayo sio ghali, maanake pale napo ghali sana. Na sponsors pia ni shida sana sasa hivi kupata. Kwa hivyo tunatoa mwito kwa sponsors na tutafikiria kama itawezekana kufanyika hapo au sehemu nyingine tofauti.